Moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu ajali ambayo ilikuwa imetokea ni pamoja na watu 8 wamefariki dunia huku wengine zaidi ya 12 wakiwa wamejeruhiwa katika ajali iliyotokea kijiji cha Kyandege wilaya ya Bunda mkoa wa Mara. Ajali hiyo iliyohusisha gari aina ya Toyota Hiace iliyokuwa ikitokea mjini Bugumu wilaya ya Serengeti kwenda wilaya ya Bunda imetokea siku ya Jumapili Agosti 25, 2024 majira ya saa 11:30 jioni. Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya ya Bunda Dr. Vincent Naano amesema katika ajali hiyo watu 8 wamefariki, wengine wakiwemo 7 waliofariki papo hapo na mmoja kufariki akiwa anapatiwa matibabu hospitali. Dr. Naano amefafanua kuwa miongoni mwa waliofariki ni wanawake 5 huku wanaume wakiwa ni 3. Amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendo kasi uliosababishwa tairi la nyuma kupasuka na kisha gari kukosa mwelekeo. Nikinukuu hapa kile ambacho amekisema Dr. Naano, amesema gari limepinduka mara kadhaa na aliposimama likageuka kuangalia kule lilipokuwa limetokea. Amesema majeruhi wamelazwa katika vituo tofauti vya kutolea huduma za afya katika wilaya ya Bunda na Serengeti. Sasa hii ni taarifa ambayo ilikuwa imetoka siku ya jana ambayo watu wameendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuendelea. Sasa kwa upande wa kwenye mitandao ya kijamii ya X, Godbless Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda kaskazini, yeye ameandika hivi kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Amesema nidhamu za sisi madereva ni mbaya sana barabarani. Mwanzo nilikuwa nafikiri watu wengi hatufuati sheria, lakini nimekuja kugundua kuwa sidhani hata kama tunajua barabara kuna sheria, lakini nani anajali? Maana hata uzembe mkubwa ukiua. Siku ya mazishi tunaambiwa ni Bwana ametoa. Hakuna siku nchi hii itapita bila watu kufa na ajali mbaya sana. Kwa hiyo hayo ni maneno ya Godbless Lema, mwenyekiti huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mara baada ya kuona hii ajali ambayo imeua hao watu na kusema kwamba kumekuwa na uzembe mkubwa sana kwa upande wa madereva ambao wamekuwa wakitumia vyombo vya moto kusafiria, na licha ya kwamba kumekuwa na changamoto kwa Tanzania kwa uhusiano na ajali za barabarani zinazotokea mara kwa mara na kuua baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiwemo, aidha zimegongana uso kwa uso baadhi ya magari, lakini pia magari limeweza kuanguka, lingine limefeli breki pia limeweza kuua, lakini mambo yamezidi kuwa ni mengi sana huko barabarani. Sasa nikusomee maoni ya baadhi ya watu kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwake Godbless Lema mara baada ya kuweza kuandika hicho. Mtu anasema inasikitisha sana, sio madereva tu bali hata sisi abiria. Kuna wakati unachukizwa na uendeshaji mbovu wa dereva, unainuka kwenda kumpiga mkwara na kupa somo, lakini hupati sapoti ya abiria wenzako. Sikuwahi kujua kama kuna abiria wengi wana haraka bila kujali usalama. Mwingine anasema kwa kweli ajali nyingi zinatokea kwa uzembe wa madereva, sheria tunazifahamu vizuri tu kabisa, ila sasa tumekosa. Jambo la kwanza akasema kwa tuna haraka muda wote. Jambo la pili anasema kuwa wavumilivu. Mwingine anasema busara kumekosea kabisa. Mwingine anasema kudharauliwa kutokana na aina ya chombo cha moto. Wa lori na basi wanadharau magari madogo madogo na yenyewe yana viburi, yanadharau bajaji na wenyewe wale wale. Kiufupi tunakuwa kama wanyama au watu wasiojitambua vile kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine anasema uzembe wa madereva barabarani. Mwingine anasema ni aibu sana kwa namna ambavyo hizi ajali zimekuwa zikitokea. Mwingine anasema kwa hiyo unataka polisi azuie ajali? Narudia tena, tulisema vijana wengi wanaoendesha magari kwanza hawa fati sheria. Pili, wanaendesha magari huku wakishika simu, anachati au anaongea huku akiwa na spidi. Tujifunze kuwa na heshima na vyombo vya moto na abiria nao wawe wakali. Mwingine anasema sahihi, asilimia kubwa ya madereva wanaendesha vyombo vya moto kwa fujo sana, as if walitengeneza wao bila hata tahadhari. Inasikitisha sana. Mwingine anasema tatizo polisi walioko barabarani hawakagui vyombo na madereva. Wakishachukua hela kwa konda hawaangalii dereva kalewa au mzima, bora liende tu.
Kitengo cha usalama barabarani kina uhuni mwingi sana. Mwingine anasema sababu ni kuwa adhabu zilizotolewa na serikali juu ya makosa ya madereva ni ndogo sana. Imagine Ulaya mtu kutumia simu huku ana drive anaweza fungiwa kuendesha gari miezi 12, huku ni faini 30,000. Lazima tushinikize serikali kuongeza adhabu kwa mwendo kasi na kadhalika. Mwingine anasema tunapaswa kujitafakari kama taifa. Everything happens because of leadership. Mifumo yetu ya uongozi na utawala ni mibovu kiasi kuwa hakuna uwajibikaji. Mwenye nafasi ya kuangalia, kuratibu na kusimamia taratibu, kanuni na sheria hafanyi hivyo. Jamii inajiendesha inavyojua yenyewe. Mwingine anasema kwamba tatizo lilianza pale tulipoanza kuona leseni kama karanga badala ya kupeleka watu shule ya udereva. Mwingine anasema waliopewa dhamana ya ukaguzi na kusimamia usalama wamegeuka kuwa wakusanya sadaka. Mwingine anasema mimi naamini kama trafiki wana tatizo, wanahujumu matatizo yao kwa 80% tu, ajali Tanzania zitapungua sana. Hii ni vile wametanguliza mambo yao tu. Da, unapanda daladala mpaka unajiuliza hii kweli wanikagua, maana gari yote ni mbovu. Mwingine anasema wakati mwingine ni uzembe uzembe. Mwingine anasema kuna nchi kama huko Japani, ukiwa hata kwa ajali ya barabara adhabu yake ni kifo tu. Sheria ni kali mno za matumizi ya barabara, sio kwa waendesha vyombo vya moto tu, ila hali watembea kwa miguu na waendesha baskeli. Mfano, mtembea kwa miguu akikamatwa anavuka on red ni faini ya fedha. Mwingine anasema ajali ya vigwazo inaniuliza shangazi yangu na mjukuu wake. Kwa kweli hawa madereva wanatumaliza ndugu zetu, hatua kali zichukuliwe. Mwingine anasema haya yote ni matokeo ya rushwa kimarafiki. Sheria hazingatiwi kwa sababu madereva wanajua hata akivunja ataenda kumpa afande hela ya maji, anaendelea na safari. Kungekuwa na sheria, dereva akiwa akifanya makosa zaidi ya matatu kwa siku, kitofauti leseni yake inafungwa, ingekomeshwa. Mwingine anasema siku wakiacha kupokea rushwa na kusimamia sheria zitaisha. Mwingine anasema kipaumbele ni faini, sio elimu. Tutaisha bila kubadili mfumo. Baada ya elimu imekuwa mkusanyiko. Dereva anaweka kabisa pesa, akikamatwa anamalizana. Mwingine anasema hakuna ajali pasipo uzembe. Mwingine anasema ukishika chombo cha moto hauko salama tena, wewe unazingatia sheria. Watu ambao hawajielewi, wasiojali wanakusababishia ajali. Mwingine anasema shida hii kama barabara hazitopewa dhamana, hasa zile kubwa, bado hamjasema. Mwingine anasema kwa kweli inafikirisha sana. Mwingine anasema sahihi, na sisi abiria tuache kuwa kimya wakati dereva anavunja sheria, kwani wengine hushangilia mwendo mkali na mmoja akibisha wako tayari kurudishia nauli ili ushuke wape ili waendelee kuvunja sheria. Mwingine anasema kwamba hivi unadhani kwa akili yako yupo binadamu awezaye kuzuia ajali isitokee? Polisi wanafanya kazi yao vizuri sana ya kutoa elimu, lakini zile ni jitihada za mwanadamu, alilolipanga Mwenyezi Mungu lazima liweze kutokea. Mwingine amesema wanafunzi wenzetu jamani, naye anayefariki katika hiyo ajali. Mwingine anasema maana yake ilikuwa ni zaidi ya abiria 18. Hilo moja. Mengine tunasema na nyinyi. Mwingine anasema mimi ninachokiona ni kutamalaki kwa rushwa ndio kufanya madereva kuzipuuza kwa makusudi sheria kutokana na kuwamudu wasimamizi wa sheria hizo. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akiendelea kutoa maoni yake kuhusiana na namna ambavyo ajali hii imeweza kutokea, lakini pia watu wengi wameweza kuonekana wakiweza kulituhumu jeshi la polisi namna ambavyo limekuwa likisimamia sheria za barabarani kwa upande wa matrafiki, licha ya kwamba kumekuwa na usimamizi ambao sio mzuri kwa baadhi ya madereva lakini pia kwa baadhi ya matrafiki kwenye upande wa kuikagua gari ambayo imekuwa ikitumiwa na abiria na hata pia gari zingine. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.